Kuja mwenyewe kukushukuru Mungu wangu.
Nipokee mtumishi wako, nimekuja kushukuru e Mungu wangu, nimekuja kushukuru e Mungu wangu, nimekuja kushukuru e Mungu wangu, nimekuja kushukuru e Mungu wangu.
Mimi Umeniongoza katika utumishi wangu.
Nimekuja kusema asante.
Mema nimeyaona katika utumishi wangu.
Nimekuja kusema asante. Nimekuja kushukuru e Mungu wangu. Nimekuja kushukuru e Mungu wangu. Nimekuja kushukuru e Mungu wangu. Nimekuja kushukuru e Mungu wangu.
Neno moja nimelitaka toka kwa Bwana,
Nalo ndilo nitakalolitafuta.
nikae nyumbani mwa Bwana siku zote.
Niuone uzuri wa Bwana.
Mimi
Nimekuja kushukuru e Mungu wangu. Nimekuja kushukuru e Mungu wangu. Nimekuja kushukuru e Mungu wangu. Nimekuja kushukuru e Mungu wangu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Mungu ni mwema.
Ndugu zangu, karibuni katika adhimisho la Ekaristi Takatifu asubuhi ya leo, tunapoalikwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zake nyingi anazojalia kila siku katika maisha yao, hasa siku ya leo tunapotimiza miaka 20 tangu kuanzishwa kwa kituo hiki. Miaka 20 ni miaka mingi, miaka ya kutosha. Tumshangilie Mwenyezi Mungu. Pamoja na nia hiyo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tunaalikwa kuwaombea wafanyakazi wote wa hospitali hii neema na baraka za upendo, uaminifu, umoja na ushirikiano katika kuwahudumia wagonjwa. Pia tunaalikwa kuwaombea marehemu Sister Gemma Grace, mwasisi wa hospitali hii, Sister Gertruda Bertha, Sister Stefania, Bi Oliver Marco na Dr. Elias ambao walifanya kazi katika hospitali hii. Mungu awajalie pumziko la amani mbinguni. Raha ya milele uwape e Bwana,
Na mwanga milele waangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Basi pamoja na shukrani hizo na kuwaombea hawa ndugu zetu marehemu, tumechagua kusali misa kwa ajili ya kuwaombea wagonjwa. Taasisi hii kubwa, kazi yake kubwa ni kuwatibu wagonjwa, lakini Mungu mwenyewe ndiye anayeponya. Basi nipende kumwalika Padre Njewele atuongozee adhimisho hili la misa takatifu.
Wapendwa, tukiwa na nia hiyo, kabla tujaikabidhi kwa Mungu, sisi tutambue kwamba ni wa dhambi, ili sala zetu ziweze kupokelewa, tujinyenyekeshe kwake tukijuta dhambi zetu.
Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Achukue udhaifu wetu ili upate kuonyesha thamani ya ugonjwa na maumivu ya wanadamu. Usikilize kwa wema maombi yetu kwa ajili ya ndugu zetu wagonjwa. Wajalie wote wanaosongwa na maumivu, huzuni na maradhi mengineyo, wajisikie kwamba wameteuliwa kuwa miongoni mwa wale wanaoitwa wenye heri na kwamba wameunganishwa na Kristo katika mateso, katika kuteswa kwake kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anaishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 20 aya ya kwanza mpaka ya 6. Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Tena nitazizidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Neno la Bwana.
Nitakushukuru kwa moyo wangu wote mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako. Nitalishukuru jina lako e Bwana, kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote
Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako. Ee Bwana, wafalme wote wa dunia watakushukuru watakapoyasikia maneno ya kinywa chako. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako.
Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Alipokuwa akiwaambia hayo, tazama, akaja jumbe mmoja akamsujudia akisema, binti yangu saa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake, naye ataishi. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa na kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akagusa upindo wa vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe, aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo. Akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu. Wakamcheka sana. Lakini makutano walipoondoshwa, aliingia akamshika mkono yule kijana akasimama. Zikaenea habari hizi katika nchi ile yote. Neno la Bwana.
Imani yako imekuponya. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tukiitafakari na kuangalia historia hiyo ya miaka 20 ya hospitali ya Mtakatifu Gemma Galgani, kwa akili zetu za kibinadamu ni miaka mingi kweli, lakini maandiko matakatifu yanatuambia kwa Mwenyezi Mungu siku 1000 ni sawa sawa na siku moja. Kwa Mungu mambo ni tofauti kabisa. Yeye ndiye anayewezesha haya yote hata kutimiza miaka hii 20 toka kuanzishwa kwa hospitali. Tumshangilie tena Mungu. Siku hii ina majina mengi: St. Gemma Hospital Day, St. Gemma Day, siku ya kuanzishwa kwa hospitali tunakumbuka kila mwaka tarehe 14 mwezi wa 8. Na napenda leo tuite St. Gemma Day. St. Gemma ni Mtakatifu Gemma huyo amefanya mengi. Sasa leo hatuadhimishi labda sheria ya shirika wala nini, lakini tukisema St. Gemma Day basi tunakumbuka siku ambako hospitali hii mahali hapa tulipo ilipoanzishwa. Siku hizi kumekuwa na hizo siku siku nyingi. Kama leo ni siku ya Mtakatifu Gemma, kumaanisha hospitali ya Mtakatifu Gemma, lakini kuna siku za kuzaliwa, kuna siku hata za vilabu vyetu vya mpira, utasikia Simba Day, Yanga Day na zina mbwembwe zake. Kwa mfano, ukifuatilia vilabu vinavyofanya siku yao au kilele cha wiki ambao klabu imeamua, wanaandaa vitu mbalimbali. Si kawaida kuwaona mashabiki wakianza kuingia tokea saa 2, wengine saa 12, mageti yanajaa, wengine wanasema wana viwanja sio viwili, mbwembwe nyingi, mara wanaita wasanii na vitu kama hivyo. Halafu kuna michezo mingi mingi hapo, matamasha mengi mengi. Alafu baadaye ndo mpira unachezwa kama tulivyozoea. Na wana kauli mbiu zao. Kila mwaka, kila klabu inakuwa na kauli mbiu yao. Utasikia mwaka huu wanasema ubaya ubwela. Baada ya muda wengine wanasema hivi ninyi hamuogopi. Ndugu zangu, siku hii ni tofauti na sisi katika taasisi hii, kama ambavyo tunashuhudia katika matamasha mbalimbali. Hili sio tamasha, lakini basi siku hii ni tofauti. Mungu ametukusanya hapa kwa malengo tofauti tofauti. Si kawaida sana hospitali hapa kuwa na kusanyiko kama hili. Kuna muda fulani nikawa najiuliza, mbona wanakwaya kama watoi sauti au wanaogopa watawaamsha wagonjwa? Si kawaida sana kuwa na kwaya hivi, kusanyiko hivi mahali hapa. Muda huu tunaona manesi na madaktari wapo hapa badala ya kuwahudumia wagonjwa. Bila shaka wameshamaliza na bila shaka wagonjwa watapona na wanaendelea vizuri. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa kama ambavyo tumesema kumshukuru Mwenyezi Mungu. Miaka 20 si miaka michache. Tupige picha kila mmoja katika maisha yake. Miaka 20 iliyopita ulikuwa wapi? Miaka 20 iliyopita ulikuwa wapi? Ukishajua kwamba ulikuwa wapi, alafu jiulize hapa ni wapi? Miaka 20 ni miaka mingi, miaka ya kutosha. Kwa hiyo tunaungana na masista na wahudumu wote kwa hospitali kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka hiyo 20. Lakini Waswahili wanasema vizuri, kushukuru ni kuomba tena. Wakati tunaelekea kuanza adhimisho la Ekaristi Takatifu siku ya leo, nikamtania padri mwenzangu, nikamwambia aisee, miaka mingapi sasa? Akasema miaka 4 sasa ya upadri. Nikamwambia aisee, jitahidi mwakani tufanye jubilei bwana. Mambo hayaeleweki haya. Jubilei ya miaka mingapi? 5. Miaka 20, Father Benja, tukifika miaka 20 tukifika miaka 20 tutafanya jubilei kubwa. Kwa ni Mungu ndiye anayeratibu haya yote, na kama nilivyosema kushukuru ni kuomba tena. Siku ya leo tunaalikwa kumwomba tena Mwenyezi Mungu ili taasisi hii idumu. Sio tu iwepo majengo yawepo, idumu katika huduma kwa wagonjwa. Mwenyezi Mungu ametushirikisha kazi yake ya uponyaji. Kimsingi sisi tunatibu, Mwenyezi Mungu anaponya. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu ametupatia taaluma mbalimbali, katupatia hivyo vifaa tiba ambavyo kwa kuvitumia hivyo tunapata uponyaji. Kumbe tumwombe yeye mwenyewe aendelee kuratibisha tena, tuje tena tushukuru miaka 21, 25, 30, miaka 100, miaka 200. Inawezekana taasisi kama hizi zipo ambazo zimedumu miaka mingi. Kwa tuiombee na sisi taasisi yetu ipate kudumu miaka mingi na mingi, na watu waendelee kupata matibabu katika taasisi hii. Lakini kama tulivyosikia siku ya leo, tunawaombea pia wagonjwa. Tunawaombea wagonjwa. Taasisi hii kama mnavyofahamu ni maalum kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa. Kutoka kule nyumbani ukawaambia ninaenda kusali au ninaenda kupumzika hospitali ya Mtakatifu Gemma walau kwa wiki 2, watu watakushangaa.
Sababu wanafahamu kwamba taasisi hii ni kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa. Kumbe leo tunaalikwa tuwaombee wagonjwa. Lakini tupo kwa kuwa tumekuja siku ya leo si kuwaombea tu, kuwatia moyo. Leo tusitoke hapa bila kuzunguka zunguka wodini, tuwaone na wenzetu. Sawa jamani? Tuwatie moyo, basi tuwasikilize pia. Tunachoweza kuwasaidia basi tuwasaidie. Siku ya leo katika kuombea wagonjwa, masomo tuliyochagua yanaonyesha nguvu ya Mwenyezi Mungu katika kuponya. Na somo la Injili nilianza kwa kunukuu yale maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, imani yako imekuponya. Kwa imani watu wengi walimwendea Yesu wakapata kuponywa. Lakini watu wengi walimlilia Mwenyezi Mungu akawasikiliza katika magonjwa yao. Mmojawapo ni Hezekia. Hezekia ni nani? Hezekia alikuwa ni mfalme wa Israeli, mfalme wa 13 toka alipoanza kuongoza mfalme Daudi. Hezekia anamwomba Mwenyezi Mungu, anamsihi Mwenyezi Mungu, e Mungu niponye. Na kama tulivyosikia Mwenyezi Mungu akamponya. Ndugu zangu, nimevutiwa sana na maneno yale ya nabii wa Mwenyezi Mungu kwa Hezekia kwamba siku 3 kutoka leo utainuka hapa. Uponyaji ni hatua. Na katika hizo siku 3 bila shaka Hezekia aliendelea kupata maumivu, mateso, huzuni ambazo kama tulisikiliza vizuri katika sala ile ya mwanzo, tumesikia Bwana wetu Yesu Kristo aliyabeba hayo madhaifu yetu, alibeba huzuni zetu, akabeba madhaifu yetu. Kwa kumbe huzuni, maumivu, magonjwa ni sehemu ya kawaida ya mwanadamu. Ndio maana basi anaambiwa baada ya siku 3, sio kwamba pap pap umepona, hapana. Ndivyo tulivyo sisi. Tunatamani uponyaji wa haraka. Ndio maana kila siku tunazunguka. Sasa mkawaambie wale wanaoponya kwa haraka wale waje na hapo hospitalini tuone. Wanazunguka zunguka huko kwingine, waje na hapa. Hapa kuna wagonjwa serious. Waje na hapa waponye kwa haraka. Hata Bwana wetu Yesu Kristo tukifuatilia hata katika somo la Injili, ni kweli yule mama aligusa akapona, lakini unaona mara nyingine alipokuwa anawaponya wagonjwa, kuna process walikuwa wanapitia, kuna hatua walikuwa wanapitia, kuna michakato walikuwa wanapitia. Alipowaponya vipofu aliwaambia nenda kajioshe, fanya hivi, fanya hivi, twendeni. Lakini sisi tumekuwa ni watu wa kutaka miujiza. Tumwombe Mwenyezi Mungu awajalie uvumilivu, moyo wa subira, kuyachukulia maumivu yao na mateso yao wagonjwa wetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu abariki vifaa tiba, majengo haya, awabariki na wahudumu wetu wote, ili kupitia huduma wanazopata na dawa na vifaa tiba wanavyotumia, basi wagonjwa wetu waweze kupata uponyaji. Kumbe ndugu zangu, leo tunawaombea pia wahudumu. Tunawashukuru wahudumu wote wa hospitali hii, lakini pia tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwashushia Roho yake Mtakatifu, awaongoze vema wakafanye huduma hii kwa moyo. Sasa pale mwanzo nilisema katika maadhimisho ya vilabu vya mpira kwa mfano, kulikuwa kuna kauli mbiu. Sisi kauli mbiu yetu ni ipi? Kauli mbiu ya hospitali hii ni upendo, huruma na huduma. Upendo, huruma na huduma. Sasa mimi nitasema St. Gemma Day, nyinyi mtasema upendo, huruma na huduma. St. Gemma Day,
upendo, huruma na huduma.
Sasa haya yanawahusu sana wahudumu. Ukisoma maandiko mbalimbali ya hospitali pale juu utaona kuna picha Mtakatifu Gemma, gari gani, na maneno haya matatu yanatumika: upendo, huruma na huduma. Si vitu vigeni, lakini mwasisi wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye kwanza alitupenda na ndio maana anatuponya, lakini pia akatuonea huruma akamtuma mwanae, lakini pia akatualika huyo mwanae kwamba na sisi tuwe na huruma kama baba yetu wa mbinguni. Alafu Kristo mwenyewe alituhudumia, ndio maana aliwahudumia wagonjwa mbalimbali. Kumbe kuhudumia wengine ni kuendeleza kazi ile ile ya Kristo.
Kuwaonea huruma wengine ni kuendeleza kazi ile ile ya Mwenyezi Mungu, na kuonea upendo au kuwatendea kwa upendo wenzetu hasa wagonjwa ni jukumu letu sisi sote, si wahudumu tu. Kumbe siku ya leo wahudumu mkumbuke hiyo, kuendelea miaka 20 imekuwepo hospitali hii kwa sababu kumekuwa kuna upendo kwa wahudumu kwa wagonjwa, wagonjwa kwa wahudumu, lakini kumekuwa na huruma, lakini kumekuwa na huduma. Huduma imekuwa ni nzuri, ndio maana hospitali hii inazidi kukua siku baada ya siku. Mwisho, tujiombee sisi wenyewe. Mara nyingi tunasema kwamba sisi ni marehemu watarajiwa. Hatusemi sana kwamba sisi ni wagonjwa watarajiwa, na hakuna mtu anapenda kusikia hiyo kitu. Lakini tumekuwa hivi tulivyo ni kwa sababu tu ya neema na upendo wa Mwenyezi Mungu. Leo kama nilivyosema, tuzunguke kidogo kwenye mawodi yetu hapa, tuwaone wenzetu. Na kwa kweli kama wanasema ukitaka kujua thamani ya kifo, hudhuria misiba mingi. Utakujua thamani ya afya, nenda hospitali. Ndipo utakapojua kwamba hii afya hii kweli ni upendeleo tu Mwenyezi Mungu amenifanya hivi nilivyo mimi, ni kwa sababu amenipenda. Kanipenda bure pasipo mastahili yangu, pasipo mastahili yako. Kumbe siku ya leo tujiombee na sisi wenyewe. Tujiombee nini? Tujiombee afya njema. Afya njema ya mwili na roho. Afya njema ya mwili na roho. Tuombe Mwenyezi Mungu atukinge na magonjwa yote na maradhi yote, ili basi tuendelee kumtumikia yeye na kuwatumikia wenzetu. Lakini kujiombea afya njema ya mwili haitoshi. Kuna masharti ya kuwa na hiyo afya njema. Watu hawataki kumsikia Dr. Janabi. Dr. Janabi na masharti yake hawataki kabisa kumsikia, lakini ndiyo masharti hayo. Kwa siku ya leo unapokuja mitaa, hebu jikumbushe wewe mwenyewe, kaa chini, jitafakari. Ninafanya mazoezi, ninatembea hata nusu saa, vyakula vyangu je? Afya ni mali ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekujalia afya njema. Je, unaitumiaje afya yako kumtukuza Mwenyezi Mungu? Je, unaitunza? Unairutubisha afya yako? Tunakula tu, tukiamua kunywa tunakunywa tu, tunajimaliza, hatutunzi afya. Kwa tunapomwomba Mwenyezi Mungu na sisi tujitafakari pia kwamba Mwenyezi Mungu anafanya kazi yake. Je, sisi tunafanya kazi yetu? St. Gemma Day, upendo, huruma na huduma. Tumsifu Yesu Kristo.
Wapendwa, tusimame sasa ili tumuinulie maombi yetu Mwenyezi Mungu.
Tutaitikia tukuomba tusikie.
Tunakuomba utusikie.
Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya imani na kanisa ambalo limekuwa chombo cha ukombozi wa mwanadamu kiroho na kimwili. Tunamwomba Mungu awazidishie viongozi wa kanisa roho ya hekima, busara na ufahamu, ili kanisa lidumu kuwa chombo cha ukombozi wa mwanadamu kwa mahitaji yake ya kiroho na kimwili. E Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya viongozi wa serikali aliyowapa mamlaka juu ya watu wake. Tunapoelekea kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa, tunamwomba Mungu atujalie viongozi wenye hofu ya Mungu, busara na hekima katika kulinda na kusimamia rasilimali za taifa letu kwa manufaa mapana ya taifa letu bila ubaguzi wala binafsi. E Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tunamshukuru Mungu kwa kutimiza siku ya leo miaka 20 tangu kuanzishwa kwa hospitali hii. Tunamwomba Mungu azidi fanikisha kutolewa kwa huduma mahali hapa. E Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tunawaombea wagonjwa wote afya njema. Mwenyezi Mungu awaongoze madaktari na wauguzi katika kutoa tiba sahihi ili wapate kuimarika tena. E Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya wahudumu wa hospitali yetu. Mwenyezi Mungu awazidishie moyo wa huruma na upendo katika kuwahudumia wagonjwa wote ili wakauone uso wa Kristo ndani ya wahudumu hawa. E Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya wafadhili wanaojitoa ili kufanikisha utolewaji wa huduma katika hospitali hii.
Mwenyezi Mungu azidi kuwakirimia mema ya rohoni na mwilini kwa ukarimu wao, e Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kufanikisha ujenzi unaoendelea mahali hapa, hasa ujengo wa jengo la huduma ya mama na mtoto, vile vile jengo la mochwari, e Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tunawaombea marehemu wote, kwa namna pekee marehemu waanzilishi wa hospitali hii, e Bwana.
Tunakuomba utusikie.
E Mungu uliye nguvu yetu na makimbilio yetu, wewe ndiye afya yetu na mponyaji wetu. Uwe nasi katika yote, uyapokee maombi haya tuleta kwako na yale ambayo hatujatamka, lakini wewe wajua tunayahitaji, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amen.
Sadaka safi na kutolea Sadaka nzuri na kwa kanisa ipokee, e Bwana Mungu, ibariki, uitakase, baraka na neema zinishukie, upendo na fadhili unijalie, zijae, zijae ndani yangu, zijae, zijae ndani yangu. Umenijalia pato kwa kujali hitaji langu, nami nakurudishia ili nipate neema. Nijaze, nijaze baraka zako e Bwana. Sadaka safi na kutolea na Mungu, sadaka nzuri na kwa kanisa ipokee mikononi mwako e Bwana Mungu, ibariki Bwana Mungu, uitakase baraka na neema zinishukie, upendo na fadhili unijalie, zijae, zijae ndani yangu, zijae, zijae ndani yangu. Nakusihi Bwana Mungu uiweke mikononi kama iliyobidi mtumishi wako mwema, nijaze, nijaze baraka zako e Bwana. Sadaka safi na kutolea na Mungu, sadaka nzuri na kwa kanisa ipokee uiweke mikononi mwako e Bwana Mungu, ibariki kwa baraka zako Bwana Mungu, uitakase baraka na neema zinishukie, upendo na fadhili unijalie, zijae, zijae ndani yangu, Leteni wanyama, wanyama wa kufugwa, leteni kwake Bwana, yote ni mali yake. Mpeni Mungu sadaka safi, mpeni Mungu sadaka ya kupendeza, mpeni sadaka safi itokayo moyoni. Leteni sadaka zenu, leteni kwake Bwana. Leteni sadaka zenu, leteni kwake Bwana. Kusanyeni mazao, mazao ya mashamba, leteni kwake Bwana, naye atapokea. Leteni wanyama, wanyama wa kufugwa, leteni kwake Bwana, yote ni mali yake.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako lote takatifu.
Ee Mungu, kila dakika ya maisha yetu tegemea kutoka kwako. Uzipokee sala na dhabihu ambazo kwa hizo tunakuomba. Uwahurumie ndugu zetu wagonjwa, ili wafurahie kupona kwao, hao tulio na wasiwasi juu yao, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ndani yako tunaishi, tunajimudu na kuwa na uhai, na tukiwa katika mwili huu, si tunaonja kila siku matokeo ya wema wako, bali pia tunayo tayari amana ya umilele. Kwa vile tunayo malimbuko ya Roho yule ambaye kwa njia yake ulimfufua Yesu katika wafu, tunatumaini kwamba fumbo la Pasaka liwe kwetu la milele. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu, Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa, kweli zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 juu mbinguni, Hosana, juu mbinguni, Hosana, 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 juu mbinguni, Hosana, juu mbinguni. Mbarikiwa yeye anayekuja, yeye anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana, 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 juu mbinguni, Hosana, juu mbinguni. Hosana, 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 juu mbinguni, Hosana, juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetutayarisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanye Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako laenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya na askofu msaidizi Wilbrod Kibozi na waklero wote.
Wakumbuke watumishi wako Sister Jema Grace, Sister Gertrude Beata, Sister Stefania B. Oliver Marco na Dr. Elias uliowaita kwako kutoka dunia hii, wajalie ili Wao walioshiriki kifo na ufufuko na kifo cha mwanao na ubatizo washiriki pia ufufuko wake.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Gemma Galgani, Mtakatifu Gaspari, Mtakatifu Maria De Mattias, Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake kimungu, tuna thubutu kusali: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa kugeukiana na kuinamiana, mpeane amani ya Kristo.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walio kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo vitulinde hadi tuupate uzima wa milele.
Basi ni wakati wa kumpokea Yesu wa Ekaristi. Wanaoalikwa ni Wakristo wa Katoliki waliojiandaa. Karibuni.
Hiki ni chakula kilichoshuka toka mbinguni. Karibuni Wakristo, njooni kwa karamu ya Bwana. Hiki ni chakula kilichoshuka toka mbinguni. Karibuni Wakristo, njooni kwa karamu ya Bwana. Bwana ametuandalia chakula bora, ndiyo mwili wake Bwana unaotolewa kwa ajili yetu. Hiki ni chakula kilichoshuka toka mbinguni. Karibuni Wakristo, njooni kwa karamu ya Bwana. Hiki ni chakula kilichoshuka toka mbinguni. Karibuni Wakristo, njooni kwa karamu ya Bwana. Bwana ametuandalia kinywaji safi, ndiyo damu yake azizi inayomwagika kwa ajili yetu. Hiki ni chakula kilichoshuka toka mbinguni. Karibuni Wakristo, njooni kwa karamu ya Bwana. Hiki ni chakula kilichoshuka toka mbinguni. Karibuni Wakristo, njooni kwa karamu ya Bwana. Hivyo kila tulapo mkate huu na kunywa kikombe hiki, tunatangaza kifo chake Bwana.
Nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yani kanisa lake. Tuombe. Ee Mungu uliyetegemeo pekee.
La watu dhaifu, onyesha uwezo wako wa kuwaponya hawa watumishi wako wagonjwa, nao wakishapona kwa msaada wa rehema yako wastahili kuhudhuria tena katika kanisa lako takatifu wakiwa na afya njema, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Basi itafuata baraka ya maji, na baada ya baraka ya maji mwadhimishaji wetu mkuu siku ya leo atatupatia baraka ya misa, alafu kisha tutaendelea na ratiba.
Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
E Bwana Mungu Mwenyezi, wewe ni chemchemi na asili ya uzima wote wa mwili na roho. Tunakuomba uyabariki maji haya ambayo kwa imani tunatumia tukiomba msamaha wa dhambi zetu na kwa ajili ya kujipatia ulinzi wa neema yako dhidi ya magonjwa na mitego ya adui. Utujalie e Bwana kwa huruma yako maji haya yawe daima kwa ajili ya wokovu wetu, ili tuweze kukujongea wewe kwa mioyo safi na tuepuke hatari zote za mwili na roho, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu upende kuibariki chumvi hii ulioagiza kwa njia ya nabii Elisha itiwe katika maji ili kuponya utasa wa maji. Tunakuomba e Bwana, ili popote atakaponyunyuziwa maji na mchanganyiko wa chumvi hii ufukuze mbali kila uovu wa adui, nasi ututunze kwa uwepo wa Roho Mtakatifu kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Na vigelegele havitoshi, tumshangilie Mungu. Nimebatizwa na kuzaliwa katika kanisa moja Takatifu Katoliki la Mitume. Basi tume mabadiliko kidogo, tutafuata kiapo cha wauguzi kabla ya baraka. Zoezi litakaloongozwa na matroni. Naomba basi mjongee hapa mbele. Leo kuna maajabu.
Tumsifu Yesu Kristo. Katika kuapa kadiri ya karatasi zetu zilivyo, kuna sehemu tutaanza mimi. Kwa hiyo tukishaanza na mimi, kila mmoja atataja jina lake. Tutaanzia kulia kwangu, alafu tukishafika mwisho sasa tutaingia kwenye kuanza kuapa. Nitaanza na mimi niliyoko mbele yenu. Mimi naomba Mbwambo.
Mimi Devota Msemwa.
Mimi Deodata Danieli.
Mimi Sister Sini.
Mimi Edith Shona.
Mimi Itika Jamsa.
Mimi Elini Mganga. Mimi Frida Bomu. Mimi Esther Welesi.
Mimi Viola Kweka.
Mimi Blandina Thomas.
Mimi Helen Mosha. Mimi Janeti Hassan. Mimi Elizabeth.
Mimi Pwale George.
Mimi Violet Lusitu.
Mimi Veronica Mainda.
Mimi Maria Julius. Mimi Mary Kamuna.
Tunaanza kuapa kama tulivyojitambulisha. 1, 2, 3. Ninaapa mbele ya Mungu na mhadhara huu kuendesha maisha yangu na kutekeleza wajibu wangu wa kazi kwa utu na uaminifu. Nitaacha kutenda vitendo vyote vilivyo viovu na sitachukua au kutoa dawa yoyote ile ninayoifahamu kuwa ina madhara. Nitafanya kila ninaloweza kwa nguvu zangu zote ili kuimarisha na kuinua hadhi ya uuguzi. Nitatunza kwa uthabiti siri nipatazo, ziwe za wagonjwa, familia au vinginevyo, ambazo nitazifahamu kwa mujibu wa wito wangu. Kwa uaminifu sitopokea wala kutoa rushwa. Nitasaidiana na wahudumu wengine wote wa afya katika utendaji wa kazi na nitajitolea kuwahudumia wale wote wanaohitaji huduma zangu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Basi nitanyunyizia maji ya baraka ili baraka ya Mungu iwe juu yenu.
Tuwapongeze wanaporudi.
Bwana awe nanyi. Awalinde na kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Zoezi linaloenda kufuata sasa ni kubarikiwa kwa majengo. Niombe wale walioandaliwa kwa ajili ya kubeba maji na vitu mbalimbali, tuanze sasa kuweka utaratibu sawa kwa ajili ya baraka za majengo na vifaa tiba vinavyopatikana hapa hapa hospitali ya Mtakatifu St. Gemma wa Galgano.